Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu na tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Ile iliyokuwa inasubiriwa sana ya Oktoba 18, mechi kati ya Yanga na Simba, mechi hapa imeahirishwa. Yes, sasa Simba versus Yanga kuumana Novemba 7, mechi ya watani wa jadi kati ya Yanga na Simba iliyokuwa ichezwe Oktoba 18 mwaka huu imesogezwa mbele hadi Novemba 7 mwaka huu kutokana na uwezekano wa kuwepo kwa vikwazo vya usafiri kwa wachezaji wa kimataifa baada ya mechi za kalenda ya FIFA. Yes, hii ni kutoka TFF ambapo wao wametoa hiyo ratiba mpya kabisa ya kucheza mechi hapa hivi ya Simba na Yanga, lakini kumeonekana kuwa na matatizo makubwa kabisa yani matatizo makubwa kwa mashabiki kwa sababu kiukweli wameonyeshwa kuchukizwa sana na ratiba hii hapo hivi, ambapo imetoa barua kabisa kwamba taarifa kwa vyombo vya habari, bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB imefanya mabadiliko katika mchezo namba 61 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania msimu wa 2020 2021 kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club uliokuwa uchezwe Oktoba 18 2020 sasa utachezwa Novemba 7 2020 saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabadiliko hayo yametokana na uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa vikwazo katika usafiri wa kimataifa baada ya kukamilika kwa michezo ya kimataifa iliyo kwenye kalenda ya FIFA, jambo ambalo linaweza kuathiri vikosi vya klabu hizo mbili. Nchi nyingi bado zimeendelea kuweka masharti magumu katika taratibu za usafiri wa kimataifa tangu kuzuka kwa janga la virusi vile vilivyotokea, wameandika hapo vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. So hayo ndiyo ambayo yametokea. Anasema asante, ni kutoka idara ya habari mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, Oktoba 7 2020. Yes, hicho ndicho ambacho kimetokea. Wewe kama mdau wa soka sasa unalizungumziaje jambo hili? Usisahau kusubscribe, like na comment pia video zetu. Karibu na asante.